Salva Kiir Mayardit, President of South Sudan, of the Republic of South Sudan. Karibu sana.
Viongozi wapatao 20 wa mataifa ya Afrika walijiunga na zaidi ya Wakenya 60,000 katika uwanja wa michezo wa kitaifa wa Moi Kasarani kushuhudia kuapishwa kwa rais wa tano wa taifa William Ruto. Viongozi wapatao 20 wa mataifa ya Afrika walijiunga na zaidi ya Wakenya 60,000 katika uwanja wa michezo wa kitaifa wa Moi Kasarani kushuhudia kuapishwa kwa rais wa tano wa taifa teule la Kenya William Ruto. Miongoni mwao ni Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Samia Suluhu wa Tanzania, Paul Kagame wa Rwanda, Evariste Ndayishimiye wa Burundi, Salva Kiir wa Sudan Kusini na Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
You are talking of distributing resources. Where will these resources come from? So all of the political class in Africa, I would appeal to you to answer that question. Where does prosperity come from? Ustawi wa jamii unatoka wapi? According to my experience of 60 years, I would advise Africans to know that prosperity comes from wealth creation.
Rais wa Burundi na mwenyekiti wa mkutano wa wakuu wa Jumuiya ya Mashariki Evariste Ndayishimiye akatangaza kwamba Jumuiya ya Mashariki ilivutiwa pakubwa na kukua kwa taifa la Kenya kidemokrasia kwa utulivu na amani iliyoshuhudiwa wakati na baada ya uchaguzi. Jumuiya ya Afrika Mashariki ilikuwa ya mwisho kumpongeza Rais Ruto kwa ushindi baada ya kusubiri hadi baada ya mahakama ya upeo kuunga mkono ushindi huo ili kueleza utayari wake wa kufanya kazi na serikali mpya ya Kenya.
Kenya imeshinda na mafanikio yenu ni kiburi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mumeshinda, mumeshinda shetani ya vita. Hongereni sana.
Tunawapongeza nyinyi kwa kuonesha ukomavu wa demokrasia na kumaliza uchaguzi salama, na leo tuko hapa pamoja kama Wakenya na wa East Africa tunashangilia uapisho wa rais wetu mpya. Nataka niwaambie ndugu zetu wa Kenya, kama kuna zawadi mlioitoa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka huu ni zawadi ya amani mlioiweka katika uchaguzi. Tunawashukuru sana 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 kwa zawadi hiyo muhimu.
Viongozi wengine wa Afrika waliohudhuria kuapishwa kwa Rais Ruto ni pamoja na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na kiongozi wa Djibouti Ismail Guelleh, Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia, katibu mtendaji wa mamlaka ya maendeleo ya kiserikali ya IGAD Workneh Gebeyehu na mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika Musa Faki. Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo, Wavel Ramkalawan wa Ushelisheli, Azali Assoumani wa Komoro, Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe na Filipe Nyusi wa Msumbiji. Wengineo ni naibu wa Afrika Kusini David Mabuza. Damaris Kitavi, Undugu TV.